Neno la Mungu tunalopewa lile lililokwisha kusomwa na naomba kulisoma tena kutoka kitabu cha Nabii Yeremia mlango wa 31 mstari ule wa 31 mpaka ule wa 34. Yeremia mlango wa 31 mstari wa 31 mpaka ule wa 34, nasoma katika jina la Bwana. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Basi agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Amen. Tukae. Maana nitausahau na kuusamehe uovu wao, na wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, siku ya leo ni siku kubwa ambapo tunaona kuanzishwa kama nabii Yeremia anavyotabiri, kuanzishwa kwa agano jingine ambalo ameliita agano jipya. Kuanzishwa kwa agano hilo, agano jingine jipya. Na hapa anataka kuonyesha kwamba kulikuwa na agano hilo ambalo Bwana alilianzisha zamani, agano lile alilolianzisha na Musa, lakini baadaye watu wale katika agano lile waliendelea kumkosea Mungu wao, lakini yeye alisimama katika agano lake. Ndio maana anasema nitaanzisha agano jipya. Siku hii ya Advent, tunapoingia katika mwaka mpya wa kanisa, maana leo ni siku ya mwaka mpya katika mwaka wa kanisa. Juzi Jumapili ndio tumemaliza mwaka wa kanisa. Sasa mwaka wa kanisa unaanza leo na majuma hayo tunapoona Yesu anaingia katika ulimwengu huu kuleta agano jipya. Na hivyo manabii wakina Isaya wametabiri sana. Manabii wa agano la kale wametabiri habari za kuja kwa huyo mfalme. Wakina Zakaria wameendelea kutabiri kuja kwa huyo Masihi, kwamba watu wale wanaoishi katika nchi yenye giza nene sasa wanaiona nuru kuu, kwa sababu Kristo analijia kanisa, Kristo anaujia ulimwengu katika nyakati hizi. Na ukiangalia katika agano la kale, miongoni mwa manabii ambao waliendelea kukaza habari za hilo agano jipya linalokuja ni hao wakina Yeremia, wakina Isaya, wakina Zakaria na wengine wengi. Na leo Yeremia anaweka wazi, anafungua sehemu hiyo akisema sasa agano jipya linakuja. Agano jipya linakuja ambalo ni tofauti na lile agano lililopita. Na hapa labda tuelewane vizuri, hasemi juu ya agano la kale ili tulilo nalo katika Biblia. Ni agano jingine, lile agano ambalo aliweka yeye, aliloliweka yeye, anaonyesha tu kwamba lile agano la zamani na sasa anaweka agano jingine, patano jingine. Lile patano la kwanza ni kama watu waliliasi, walilikataa, lakini sasa analeta agano jipya ambalo mkazo wake mkubwa katika agano jipya hili ni mkazo wa neema, mkazo ambao sio mkazo wa sheria tu, lakini mkazo wa neema kuu inayotoka katika kinywa cha huyu Yesu Kristo anayelijia kanisa. Anasema katika agano hilo ambalo lilikuwa la sheria, watu waliishi Kwa kufuata sheria tu. Tena katika agano hilo hakukuwa na neema, maana ilikuwa ni jino kwa jino. Huyu akikuchokoza, akisema jino kwa jino, maana yake kama mtu fulani akikuudhi kwa namna ya uzito huu, na wewe uweke uzito huo huo kumrudishia. Ndio maana ya jino kwa jino. Na baadaye kwenye agano jipya hili alisema katika Injili ya Mathayo mlango ule wa 5, alieleza mambo hayo vizuri, kwamba anakuja kidogo kama kuleta mafundisho yaliyobadilishwa kidogo. Pale ambapo watu wamesema jino kwa jino, yeye anasema akikupiga shavu hili mgeuzie na hili jingine. Maana yake kuleta msamaha, watu waishi katika maisha ya kupatana, waishi. Tena toba za wakati ule, ili uweze kusamehewa dhambi zako, lazima kutoa kafara, kutoa kondoo, kutoa ng'ombe. Lakini siku hizi katika agano hilo Yesu ambalo alileta la neema ni msamaha wa bure. Kila anayesogea mbele za Bwana na kutubu dhambi zake anapata kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ingekuwa ni wangapi wenye madume ya ng'ombe hapa ya kutoa, ya kuchinja ili uweze kusamehewa. Lakini damu yake iliyomwagika msalabani imetuosha sisi sote dhambi zetu. Na uhusiano wetu ule ambao ulikuwa umepotea kati yetu na Mungu sasa unarejeshwa kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Ndio hilo analoliita agano langu jipya. Ukisoma ule mstari wa 31 tulioanza, sema angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Na Mungu hapa anataka kuonyesha kwamba hilo agano jipya ambalo linakuja ni tofauti na lile ambalo wamelivunja. Wamewekewa sheria lakini wameendelea kuzivunja hata zile sheria. Wamevunja sheria. Kama ni kuabudu miungu, hapa anasema mimi nilikuwa mume kama mume kwao. Analinganisha kati ya uhusiano wa mume na mke. Lakini wao wamejiingiza katika maisha yasiyofaa. Na hapa anataka kukaza habari ya kuabudu miungu. Watu wameingia katika kuabudu miungu isiyofaa. Wameingia katika shida hizo katika ulimwengu huu. Kuabudu sanamu. Wanamsahau Mungu aliyewatoa utumwani Misri na wakageukia miungu mingine. Na hivyo katika Advent hii ya kwanza tunakumbushwa agano hili jipya ambalo Yesu Kristo analifunua kupitia vinywa vya manabii wake, kuliangalia kwa undani na kutafakari ukuu wake, kwamba yeye aliyeujia ulimwengu katika wakati huu sasa analeta neema, neema ya kweli. Anasema ule mstari wa 33, agano langu hilo ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitalitia sheria yangu ndani yao. Yaani ile sheria ya Mungu itakuwa ndani ya mioyo ya watu, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Maana yake sheria hiyo sio ile ambayo imeandikwa katika mbao ambayo Musa alipewa katika mlima Sinai, bali iko katika mioyo ya wanadamu wakishuhudiwa na Roho Mtakatifu ili kusimama imara, kuacha yale yasiyompendeza Mungu. Na kila mtu ataijua sheria. Anaeleza mambo magumu kidogo hapa, asema hakuna hata mmoja ambaye atakwenda kumwambia mwenzake juu ya habari yangu, maana Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli ataendelea kufundisha katika mioyo yao. Ndugu zangu, Mungu huyu tunayemtegemea, ambaye anatujia sasa katika wakati huu, ambaye katika ibada zetu nyingi tumesikia kwenye matangazo katika kanisa zima leo wakina mama wanaongoza. Ndio maana tumeona hata ngojera yao nzuri ambayo imetuhubiria, imetupa kama utangulizi wa somo hili, kwamba sasa Yesu Kristo analijia kanisa kwa ajili ya kuleta upatanisho uliokuwa umepotea kati ya mwanadamu na Mungu. Yeye amekuwa daraja la kutuunganisha, lakini akituletea agano jipya, agano la neema ya kweli, neema ya kweli isiyo na waa katika ulimwengu huu. Tunachopaswa kufanya katika majira haya ya Advent ni kuhakikisha kwamba tunakaa katika mikono yake huyu Yesu Kristo na kuyasimamia mafundisho yale ambayo tunafundishwa nyakati hizi, kutotoka nje ya taratibu zile za kanisa ambazo tunafundishwa katika nyakati hizi. Na swali gumu la kujiuliza Ni kwamba je, tunaishi kama wana wa agano? Hilo ndio swali ambalo tunapaswa kutoka nalo tunapoingia katika majira ya Advent hii mpaka siku ya Krismasi atakapozaliwa Yesu Kristo, tukimpokea katika maisha yetu. Tunaishi kama wana wa agano? Je, kuishi kama wana wa agano ni nini? Sisi kama watoto tuliozaliwa katika nyakati hizi, ndugu zangu, kwa ufupi ni kwamba tunapaswa kuacha yale yasiyofaa. Maisha yasiyofaa tuyaache, tuyakatae. Huko ndiko kuishi kama wana wa agano. Tunaona watu wanaoishi katika maisha yasiyofaa hata sasa, ndugu na ndugu wanagombana, ndugu na ndugu kwa ajili ya jambo dogo tu, ndugu na ndugu hawasalimiani, wanagombana. Watu wanachukiana katika nyakati hizi, tena chuki za ajabu. Katika Agano Jipya tunaloundiwa Roho Mtakatifu ambaye anagonga ndani ya mioyo yetu, yeye kazi yake ni kutuamsha kuondoka katika yale yasiyofaa na kumwelekea yeye ambaye anatuita, ambaye ametujia katika wakati huu. Watu wanauana, na inatisha sana unaposikiliza vyombo vya habari. Ni jana nilikuwa nasikiliza watu walivyouana eti kwa ajili ya uchaguzi. Ilikuwa lini? Tarehe 27 ilikuwa siku ya Jumatano. Nikasikia eti kuna mtu huko Tunduma amekufa. Amekufa tu. Nikiambiwa naambiwa no, huyu kwa kuwa chama chake sio chama fulani, basi asubuhi ameamka tu amekufa. Nikaambiwa mtu mmoja wa chama cha Chadema amekufa. Ukifuatilia vizuri ni kwamba kama kuna uhasama kidogo kati ya chama hiki na chama kile, mtu amekufa. Mazingira ya ajabu sana. Tena wamefika watu watatu. Yule aliyetoa ile summary jana alikuwa anaeleza kwamba watu wamekufa katika maeneo karibu matatu. Huko Arusha, sijui huko Dar es Salaam, watu wanauana tu. Ni mambo ya ajabu sana tunapoangalia. Na sisi kama kanisa tunaekemea haya. Tunaekemea sana haya, na tuombe sana serikali yetu ambayo inatazama na kusimamia taratibu za maisha ya wanadamu. Hakuna hata mmoja mwenye haki ya kuondoa uhai wa mwenzake. Hakuna hata mmoja. Sisi sote, hata kama awe wa chama gani, ana uwezo wa kuishi. Hata awe wa CCM ana uwezo wa kuishi. Hata awe wa Chadema ana uwezo wa kuishi. Kila mtu ana namna ya kuishi, lazima aishi, aruhusiwe kuishi. Hakuna mwenye haki ya kuondoa uhai wa mwenzake. Sisemi kwamba chama fulani ndicho kilichoua, lakini kama kuna viashiria ambavyo vikiendekezwa sana vitatuletea maangamizi makubwa katika jamii nyakati hizi. Na hivyo ndivyo tunavyokemea. Tunakemea mambo haya yasiendelee, ili watu waishi kwa amani. Watu waishi kwa amani, ndugu na ndugu waishi kwa amani. Mimi nilitamani hata wakati mwingine nikipiga kura, kwa kuwa mimi sina chama, nipewe labda kura kama viko vyama vitatu, nipewe kura tatu. Maana huyu nitamchagua na huyu na huyu, maana wote ni wangu. Bwana asifiwe sana. Mimi sina chama. Sasa yule, yani yeyote yule nitakayechagua atakapopita, basi awe huyo atuongoze, na tuchague yule ambaye tunaona ataongoza nchi yetu sawa sawa. Lakini sio mambo ya kuuana. Haya kuuana haya tunayakemea sana, na Mungu atuepushe mbali mambo haya katika jamii yetu. Lakini ushirikina umekazwa sana katika somo hili. Watu wamemgeukia shetani badala ya kuigeukia ile kweli. Ushirikina umeingia siku hizi sana. Watu wanaabudu miungu, watu wanamwabudu Mungu, lakini huku wana hirizi zao. Wana hirizi. Sasa sio zile hirizi za zamani, kuna hirizi za kisasa zimeingia sana nyakati hizi. Pale zamani tulikuwa tunafanya maombi, siku moja tukafungua hirizi ya mtu mmoja, alileta hirizi yake, tukaifungua, tukakuta huko ndani kumbe haina kitu cha maana. Unajua hirizi unaweza ukaifikiri eti ina jambo la maana, haina. Huko ndani eti ni midomo ya kuku kucha za paka. Sasa kucha za paka zina faida yote? Nywele za maiti, sijui kitambaa cha sanda, eti ndio hirizi hiyo. Mtu ameshikilia ameilinda hiyo, kumbe ni vitu tu vya ajabu ajabu. Lakini hirizi za kisasa zenyewe ziko vizuri kidogo, vizuri. Unakuta pale ina kitambaa cha nabii picha ya kitambaa cha nabii, kuna kitambaa kina picha ya nabii. Na watu wanatembea nazo hizo, wanatembea nazo mifukoni bila kujua kwamba ni hirizi za kisasa. Hirizi za kisasa hizo zimeingia siku hizi. Na niwaombe sana washarika, tusipotoshwe na haya mafundisho potofu yanayopita na kutembea na vitambaa hivyo kama ulinzi wetu. Ulinzi wetu kama neno linavyosema uko mikononi mwa Mungu, yeye aliyemleta Yesu Kristo katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Sio vitambaa vya manabii, hapana. Wengine wameambiwa utatembea na chumvi hii ulionunua kwa nabii. Tena chumvi kumbe haina bei. Mimi nilipouliza nikiona chumvi pale mezani nikila, mimi mara nyingi siendi sokoni. Sasa nilifikiri chumvi inauzwa bei mbaya sana. Nikaambiwa eti ukiwa hata na 500 unanunua chumvi. Sasa watu wanauziwa chumvi ya nabii, hiyo chumvi ya nabii hiyo mtu ananunua hata kwa 10,000. Kidogo tu anasema hiyo ukiinunua, hiyo weka ni ukihifadhi hiyo, hiyo inakulinda. Watu unakuta mfukoni amejaza, eti amejaza chumvi kutoka kwa nabii. Amejaza chumvi. Ni mambo ya ajabu sana. Ni ushirikina. Ushirikina. Hataki hiyo, yani akivua suruali yake akiiweka hiyo lazima ipo. Pochi la huyo mama lazima hiyo chumvi hiyo ipo. Wengine wamepewa mpaka kuna mafuta. Si mnajua yale mafuta eh? Eti ya upako. Mafuta ya upako. Mtu anatembea nayo hayo. Kuna maji ya upako. Kuna vitu vya ajabu katika ulimwengu wakati huu. Na tunalishughulikia jambo hili sasa katika ngazi yetu ya Afrika, maana tumeona hasa walioharibikiwa na kuchanganyikiwa ni bara la Afrika. Wenzetu kule Ulaya ingalau wamesimama imara. Nilipoenda hata kule Asia naona huwezi ukapeleka mafundisho ya ovyo ovyo mtu akapokea. Lakini sisi nafikiri tunarudi kwenye tabia ile ya uganga wa kienyeji ya zamani ile ndio inayoturudisha kuingia katika shida hizo. Huwezi ukamwambia mtu tu kwamba utapata utajiri kesho asubuhi ukilamba hii chumvi. Umwambie mzungu hivyo, atakuuliza no, hiyo chumvi yako ina nini? Unanidanganya, chumvi yako ina nini? Hiyo ni ilambe tu niwe tajiri kesho asubuhi. Lakini Waafrika ukimwambia lamba chumvi hii utakuwa tajiri, anasema naomba nilambe hata mara tatu. Waafrika nafikiri tumekuwa na shida kidogo. Na tunakuwa na mkutano wiki mbili zijazo kule Rwanda ambao mimi nitahudhuria, unao angalia bara la Afrika kuna nini? Kuna ujinga gani umeingia kwenye bara la Afrika kwamba kila mafundisho tu watu wanapokea? Watu wanapokea. Tunataka kuamulika wa Afrika vizuri kuona ili tuje na mafundisho sasa sahihi, watu wasidanganywe na mambo haya. Lakini huku tunakopita tunapita na mafundisho haya, tusidanganywe na chumvi za upako, mafuta ya upako, kitambaa cha upako, tusidanganywe na mafundisho haya. Mwingine amesema mpaka ati kuna mpaka mume wa upako. Na wakina mama ni wepesi hao, basi huyo ndio mume wa upako, anakimbilia huko. Kumbe yule mume wa upako ni yule mchungaji mwenyewe anayefundisha. Anambia, no, achana na mume wako, mume wako wa upako ni mimi. Mama wameingia katika shida nyingi. Wameingia katika shida nyingi sana nyakati hizi. Ndugu zangu, tusiingie katika mambo haya. Na neno hili na kaza haya, maana inasema Mungu anasema hapo nyuma nilikuwa mume kwao, lakini sasa wameingia katika kuvunja agano. Na anapotaja habari ya uhusiano wa mume na mke, anataka kuleta mkazo mkubwa wa kushika amri 10 za Mungu. Na ile kipekee amri ya kwanza ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ndicho anachotaka kukaza tu. Mungu wetu tunayemtegemea, tusimchanganye na maisha hayo yasiyofaa, maisha yasiyofaa yanayotuangusha katika nyakati hizi. Lakini yale yasiyompendeza Mungu tuyaache jamani. Maisha ya ulevi wa kupindukia tuyaache. Nashukuru huku Lwandai sijaona walevi, sijaona walevi tangu tulipoingia asubuhi, sijakutana nao. Na hapa nampongeza mchungaji wetu usharika, anahubiri sawa sawa. Sijaona. Kama mmewaona huko jamaa, mimi sijawaona. Labda sijakaa sawa sawa. Wapo. Maana huko tunakopita unakuwa ibadani huko hivi, kuna watu wananguruma kule nyuma kule. Ukiuliza ni nini, anasema hao wamekunywa asubuhi eti kwenye ibada. Tena pale zamani ilikuwa wanaokunywa ni wakina baba zaidi. Siku hizi eti mpaka wakina mama. Kuna kina mama wamelewa sana. Mpaka hata kwenye misiba. Kwenye misiba wakuta mama, mbona huyu analia sana kwenye msiba huu? Anasema inywe. Amekunywa. Yaani usione eti analia, analia na garagara na garagara. Kumbe amekunywa. Amelewa. Amelewa. Mambo haya yanatisha sana kuona nyakati hizi. Walevi wa gongo, wa kupindukia, imekuwa ni mambo ya ajabu sana. Na hata yule mzee wangu wa kanisa kwenye mtaa mmoja alinisikitisha. Tunapita, ni mzee wa kanisa lakini nafikiri hajitambui sawa sawa. Kuna wazee wa kanisa wasiojitambua sawa sawa. Nimeenda sio jimbo hili, Mkuu wangu wa jimbo asija kanielewa, sio jimbo hili. Imefika mzee akaniambia, baba, kabla hujaanza ibada kuna mama mmoja tukamuombee, maana kuna vijana wameingia wamemuibia hapo nyumbani. Nikajua mzee wa kanisa akikwambia sinatii. Tukaenda pale, nikamwambia sasa kabla wachungaji hatujaomba lazima ujue kwamba naombea nini, si ndivyo? Kaambia mama, haya wamekuibia. Sema vijana wameniibia baba, naomba uniombee. Tukaambia haya wamekuibia nini? Anasema wameiba galoni yangu ya gongo. Yaani galoni yake ya gongo, kumbe yule mama ni mfanyabiashara hii. Sasa asubuhi ile anaamka galoni yake nzima haioni. Sasa anatamani mchungaji sasa aseme katika jina la Yesu galoni irudi. Nikaona hapo mwenye shida sio mzee sio huyu msharika tu, lakini hata mzee wa kanisa havieleweki, si ndivyo jamani? Hazimo, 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 hazimo. Maana hilo gongo tunaliombeaje sisi huku kanisani jamani? Tunaliombeaje? Basi mimi niliomba tu sala ya jumla jumla tu kwamba Baba msaidie huyu mama katika maisha yake, apate biashara tofauti na hii, abadilishe maisha yake. Ndicho nilichomuombea mama yule. Lakini ukikutana na wazee wa kanisa, sisemi usharika huu huku mko vizuri. Usharika huu watu wanajitahidi vizuri, na hivyo muendelee kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kuna wanaokunywa gongo hapa? Hapo. Anayekunywa gongo anyooshe mkono. Naona wawili tu kule nyuma, nafikiri sio au wanajikuna, nafikiri ni kujikuna, sio kwamba na. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunapoingia katika Advent hii ya kwanza ambayo inatuingiza katika kutazama uso wa Yesu Kristo anayejia ulimwengu, tubadilishe hata maisha yetu yale yasiyofaa. Tuache yale yasiyompendeza Mungu. Tulee watoto wetu katika maisha yanayompendeza Mungu. Tuwafundishe watoto neno la Mungu. Yale yasiyompendeza Mungu tuyaache. Lakini tutumie nafasi yetu kukemea uovu katika ulimwengu huu. Maovu hayo yanayotendeka katika ulimwengu huu tuyakemee, ili watu wasisahau kuleta malezi bora kwa watoto wao na kwa jamii nzima inayotuzunguka. Na zaidi sana tujitoe kwa kazi ya Mungu. Tumeona wale wachache tu wakiwakilisha kundi kubwa. Ni kundi kubwa katika kanisa. Kujitoa kwa sadaka. Kanisa linaongozwa na sadaka. Tujitoe kwa sadaka zetu. Nimeona ujenzi wa kanisa hili ni ushuhuda kamili kwamba ninyi mnajitoa kwa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kila aliyetoa sadaka yake kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili apate kubarikiwa. Tujitoe kwa moyo kwa kazi nyingine zote zinazoendelea katika kanisa. Tujitoe kwa moyo. Ikiwa ni ununuzi wa vyombo. Nimesikia hata baadhi ya vyombo hivi vya muziki hapa, kuna baadhi ya washarika wamejitoa kwa moyo mpaka vyombo hivi vikapatikana. Na hawa wapate baraka kutoka kwa Mungu wetu. Kila anayejitoa kufundisha hata watoto wa Sunday school. Tunajua tuna walimu wa Sunday school wenye vipawa hivyo, wajitoe kufundisha watoto wetu Sunday school katika ibada zao. Huko ndio kujitoa na ndio kusogea mbele za Mungu, yeye anayelijia kanisa nyakati hizi. Ndugu zangu, nawatakia baraka ya Mungu katika majira haya ya majilio, tunaposogea na kutafakari uso wa Yesu Kristo anayelijia kanisa nyakati hizi. Tuwe tuliosamehewa dhambi zetu, lakini tulioishika imani ya kweli ndani ya mioyo yetu, ili neno hilo libubujike kutoka ndani ya mioyo yetu na kuwafikia wengine. Wakikuona katika kazi zako, katika maisha yako, wajue huyu anamfuata Yesu Kristo, na hivyo tunapaswa kumfuata kupitia matendo yako, pale nyumbani kwako, katika biashara yako, mahali popote ulipo. Onyesha kama wewe umekombolewa na Yesu Kristo, unaishi maisha yanayompendeza Yesu Kristo, na kwa kupitia wewe wengine wakaige mwenendo wako wakapate uzima wa milele. Na Mungu alibariki neno lake. Amen.